In the page of history inataja ya kwamba mnamo mwaka 1913 ndipo lilipoanza vuguvugu kuu la vita vya kwanza vya dunia. Hapo meli nyingi na vitu vingi ambavyo vya usafiri, ikiwa ndege ama ikiwa ni vitu ambavyo vinapita baharini, vilisitisha safari zake ili kwa kuhami maisha ya wale abiria wao au wateja wao. Kwa maana vita hivyo vilikuwa ni vita ambavyo vya kipekee kabisa. Vuguvugu lake lilianza pale mwaka 1913. Watu wengi waliingia taharuki kwenye dunia kwa vile ilikuwa ni mara ya kwanza watu kuona vita ambavyo vikubwa na vyenye kutisha zaidi kwenye ulimwengu wa kivita. Na vita hivyo ndivyo vilioifanya dunia irarurike kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Kwa hivyo basi, mataifa mengi yalijiweka sawasawa na kujipanga na kujiweka katika mstari ambao kitachotokea chochote kwenye taifa lao basi wao wapo tayari kujibizana, kama vile mataifa Fransa, United States of America, German na mataifa ambayo ya Europa yaliyokuwa yapo kwenye mlolongo mzima, ambayo nikiyataja hapa sitoyamaliza, kwa maana vita vikuu vya dunia vilibeba nchi nyingi ziliathirika kwenye mapigano hayo, na mapigano hayo yalikuwa ni baina ya Mjerumani kutaka kuitawala dunia ili ajifazilishe mali zote kwenye dunia, lakini kitu hicho hakikuwezekana kabisa, ya kwamba history imechimba kwa kina kwa kujua vipi vita vile vilikuwa na nguvu, kwa nini na Ujerumani wao walikuwa wanafanya ili kujitengenezea mahitaji yao ya kimaisha na kuitawala dunia. In the page of history leo itakuelezea kwa kina jinsi vita vile vilivyokuwa. Mwaka 1913 vita vile ndio vilipoanza, na mchochezi mkuu ilikuwa ni baina ya nchi za Ujerumani na nchi ambazo za Ufaransa. Pale vita vile ndio vilifanya kuwa nchi kuingia katika anguko la kiuchumi. Nchi hizo zilihitaji kulipwa fidia baada ya kuingia vuguvugu la vita ya pili ya dunia mwaka 1939. Vita pili vya dunia vilifanyika kwa uchochezi wa Hitler ambaye ndiye alikuwa baba wa taifa wa nchi ya Ujerumani kwa kipindi hiko. Ilikuwa ni vuguvugu kubwa ambalo lilianzisha na kuambiwa kwamba ili aanzishe vita vya pili vya dunia basi anatakiwa azilipe fidia nchi zote zile ambazo ziliokuwa zimeathirika kiuchumi. Na mkataba huo alipotiliwa na au alipopewa na serikali kuu za Umoja Mataifa, basi liliurarua uchumi ule wa Ujerumani, ukafanya Ujerumani kutoa pesa ambazo zilikuwa hazina thamani kwenye dunia. Ya kwamba Ujerumani walipewa ajenda ya kutaka kuanzisha vita vya pili vya dunia, basi ili waanzishe vita vya pili vya dunia wanatakiwa walipe fidia kwenye zile nchi ambazo zilizopata athari au zilizoathirika kwa vile vita vya mwanzo vya dunia. Basi Hitler akachukua jukumu hilo na kutaka kulipa uchumi, malipo ambayo yaliupelekea uchumi wa Ujerumani kurarurika na kutokuwa na thamani, na pesa yao ikawa haina thamani duniani.